Hatuwazi sema msiwaze kuchangia kwa sababu gani? Machali zetu wengine nini, mandugu zetu wanadanja kwa sababu ya kukosa tu mabladi. Ila Simba amefanya kitu ambacho wenyewe hata sio wadudu, tumetoka huko shimoni tukaja huko hospitalini kwa ajili ya kuwachangia. Mungu awabless Simba, tuendelee kutoboa. Yaani sasa hivi ni mbaya, ni ubaya ubwela, yani tuko fulu kikosi.
Hapa tuko hospitali ya Kaloleni ambayo inapatikana katika jiji la Arusha, hospitali ambayo iko katikati ya jiji. Kimsingi leo ni siku ya kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji. Kama tunavyofahamu kwamba undugu wetu sisi tunaamini kwamba undugu wetu ni wa damu, na leo hii tumefika eneo hili kwa ajili ya wanasimba mkoa wa Arusha kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kujitolea damu, kwa sababu tunaamini kwamba utoaji wa damu utamsaidia kila aliyekuwa mwanajamii ambaye anapata tatizo la damu. Unatakiwa kujiuliza tu wewe ambaye hukutoa damu au hujachangia damu, unatakiwa kujiuliza kwamba wewe una ndugu ambao wako sehemu nyingine za nchi hii, inawezekana wakapatwa na matatizo lakini wakawekewa damu ya watu wengine. Kwa hiyo ndio maana sisi tumelichukulia zoezi hili kwa umuhimu mkubwa, na ndio maana unaona wanasimba wameitikia kweli kweli. Wilaya zote ziko hapa. Tuna wilaya ya Monduli, tuna wilaya ya Karatu, tuna Longido wako hapa, lakini tuna Arumeru wako hapa kwa ukubwa wao, lakini tuna Ngorongoro vile vile. Wote wameweza kufika hapa katika siku hii ya leo muhimu, katika siku wiki ya Simba kuelekea Simba Day, kwa ajili ya kuweza kudonate na kutoa damu kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo kimsingi tunashukuru sana uongozi wa hospitali kwa kutupokea, na kiukweli limekuwa zoezi zuri na utaratibu umefanyika mzuri na wanasimba wamejitolea damu kwa kiwango kizuri kabisa. Nadhani tutapata ripoti kutoka kwa madaktari au wataalamu wa maabara ambao watatueleza ni kwa kiasi gani ambapo Simba wamefanya, lakini sisi tumefika hapa kwa kufanya kwa kiasi chetu na tunaamini zoezi limefanikiwa kwa sababu mwitikio ulikuwa ni mkubwa.
Matawi ni wapi na wapi ambao wameweza kushiriki zoezi hili siku ya leo?
Kimsingi matawi yaliyoshiriki ni takriban matawi 8 ambayo yameweza kushiriki hapa leo. Tukianza tuna tawi la Simba Arusha Terminal linalopatikana stendi ya mabasi makubwa pale, lakini tuna tawi kutoka Simba Burudani linalopatikana kule Arumeru, wilaya ya Arumeru. Tuna tawi la Simba Raha linapatikana kule Moshono Siara. Tuna tawi la Simba Duniani linapatikana pale Ngulelo njia ya ng'ombe, lakini tuna tawi la Sekei linalopatikana kule Sekei. Tuna tawi la Sanawari tulikuwa nalo hapa. Kuna wenzetu kutoka kule Nguzo Mbili kwa maana Unga Limited, lakini kuna wenzetu walifika hapa japo kwa kuchelewa kutoka kule Olasiti, na vile vile tuna tawi la Monduli. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambapo matawi yameweza kuitikia shughuli hii ya kimkoa.
Mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukusanya watu wengi, katibu. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kwanza ni uongozi, lakini na uaminifu na namna ambavyo sisi tumejipanga. Tumejipanga vizuri. Kuna kamati ambazo zipo zilikuwa zina deal na masuala hayo ili kuepusha kwamba kuwa na ile loading ya kiongozi mmoja kuweza kufanya mambo mengi, mwisho wa siku inapelekea kufeli. Kwa hiyo kamati zimetimiza wajibu wao. Tulikuwa tuna kamati ya maandalizi ambayo ndio shughuli yao hii, lakini vile vile tuna kamati ya safari ambayo kazi yake ni kuratibu safari ya kuondoka hapa tarehe 2 kwenda kuisapoti timu yetu kule Dar es Salaam. Lakini tuna kamati nyingine ambayo ni ya nidhamu ambayo wao wanadili na masuala ya kinidhamu ya mkoa wa Arusha. Kwa maana kwamba tukizungumzia nidhamu, kitu chochote kile ni discipline. Umeona wanasimba wamefika hapa, wamekaa kwa utulivu, wamekaa kwa mpangilio, ni sababu ya discipline. Ndio maana tuna hizo kamati. Kwa hiyo mafanikio yetu yametokana na sisi kujipanga vizuri, lakini kuwa viongozi ambao tunapokea mawazo kutoka kwa wanasimba popote pale walipo na tunayafanyia kazi. Hatukuwa
Napenda kuwashukuru wanasimba nikiwaambia hapa idadi ya damu tulizozipata leo mpaka sasa ni 33 na bado tunaona kuna wengine wanaendelea kumalizikia hapa. Tunawapongeza sana kwa kufanikisha zoezi hili kwa sababu mfuko mmoja wa damu una uwezo wa kuokoa uhai wa watu zaidi ya wawili mpaka watatu. Kwa hiyo mnaangalia ni kwa kiasi gani mmeweza kuokoa uhai wa watu wengi. Tunashukuru sana, maana uhitaji wa damu ni mkubwa, unazidi upatikanaji wa damu. Kwa jambo kama hili sisi tunashukuru sana sana. Isiwe mwisho leo, muendelee kuwa na moyo huo huo. Kama mnavyoita Simba nguvu moja, basi nguvu iwe moja hivyo hivyo. Tunashukuru sana.
Mimi natoa hii damu wenyewe. Chali yangu hapo Mateje ungali medeze Mwanza Tarakia Rombo Mashate kanisa. Msiwaze. Mimi ni mdudu. Alafu ni mdudu wa Simba. Kwa heshima ya Simba tunachangia hii damu kwa ajili ya machali zetu wenyewe. Maana kila siku mambo na baki dede nini machali zetu miguuni hawa hapa nini? Lakini hatuwazi. Sema. Msiwaze kuchangia kwa sababu gani? Machali zetu wengine nini mandugu zetu wanadanja kwa sababu ya kukosa tu mabladi. Ila Simba amefanya kitu ambacho wenyewe hata sio wadudu tumetoka huko shimoni tukaja huko hospitalini kwa ajili ya kuwachangia. Mungu awabless Simba. Tuendelee kutoboa. Yaani sasa hivi ni mbaya, ni ubaya ubwelani. Tuko fulu kikosi.
Makofi!
Yaani nikwambie kitu.
Yeah, Arif.
Iko wazi kwamba yenyewe si kama Simba haturudi nyuma, ni mbele kwa mbele. Yaani kwamba ni kwamba hamnaga yenyewe arifa.
Legea mbele tu.
Wakawa wakielewa kwamba wamebaki. Huu msimu wamebaki. Dadi wahabarishe yenyewe. Na damu zetu wenyewe tunaachia hapa. Mtu yote wa Simba hata kama ni gani yenyewe mchezaji akaumia uwanjani, njoo hapa hospitalini ulizia damu ya mdudu. Unakutana nayo hapa alafu ni bure, usilipie. Mimi si mdudu. Wahabarishe dadi kwa emashe.
Ni proper ni panga marawanga. Simba ni kitu huyo bobo. Yaani jomba ni kwamba wanajidogonya tu huko katika moja na mbili, lakini Simba ni imara. Simba
Nguvu moja.
ni ubaya ubwela jomba, ubaya ubaya.
Ubwela! Ubwela!
Hivi mnajua maana ubaya ubwela kwanza?
Ni mbaya iwe mbaya.
Yaani ni mbaya, ni mbaya.
Mbaya.
Mbaya ni mbaya, mnaga nzuri mbaya.
Arif.
Ni kwamba sio wadufudu kama wadudu tumetimba hapa fyade fasi adasi. Hapa ni kalo wizeke kaloleni. Hapa ni mahospitali yenyewe, ni kwamba ni Mbadex, sisi tumekuja kutoa mablad. Wadudu kama wadudu tumejitolea huko fasi adasi, ni kwamba tuje kutoa blood hapa fasi. Wewe ni nani usijidogonye uje hapa kutoa blood?